Nirudie tena, pareto ni pesa. Kwa nini tunasema pareto ni pesa? Ukiwa na pareto ni sawasawa na kwamba una pesa mkononi, si ndio hivyo? Ukivuna, ukifika kituoni unarudi na pesa. Zao gani liko hivyo? Afu bei yake inajulikana, si ndio hivyo jamani? Ndio. Umebeba pareto, unaenda kituoni, kituo cha PCT, ukifika unarudi na pesa mkononi. Sasa kuna mazao mengine ukifika inabidi usubiri mnunuzi aje na fuso kwanza. Fuso likiharibika njiani unabaki nayo, sio? Alafu akifika mnaanza kujadiliana bei, si ndio hivyo? Sasa pareto ni pesa. Tuhimize watu wengi walime pareto kwa sababu pareto ni pesa, sawa? Leo tuko hapa kwa malengo makuu matatu au manne. Lengo la kwanza ni kama ilivyo desturi na mila yetu sisi kwa PCT, kila msimu unapoisha ni lazima tukae kwa pamoja tujadiliane namna tulivyofanya shughuli zetu au yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa msimu uliopita wa 24, ni kwa kiwango gani tumefanikiwa, ni kwa kiwango gani hatukufanikiwa, wapi kulikuwa na changamoto, wapi kulikuwa na mafanikio ili tupongezane. Lakini je, huko tunakoelekea kwa msimu mpya wa 2025 nini kifanyike ili yale mapungufu ambayo yalikuwepo yasiwepo, ila pale tulipofanya vizuri tufanye vizuri zaidi na kujiwekea malengo mengine mapya kwa mwaka 2025. Kwa mujibu wa mikataba tuliyosaini, kwa mujibu wa sheria na kanuni za bodi inayosimamia zao la pareto COPRA, kuna majukumu ya kisheria ambayo tunapaswa sisi kama kampuni pamoja na mawakala kuyazingatia katika ununuzi wa zao la pareto. Si mnayafahamu baadhi, sio? Kwa hiyo hayo tutayajadili leo kwa sababu PCT tunapenda kutembea na utaratibu, lakini kuzingatia sheria za nchi na sheria za bodi inayosimamia zao la pareto. Kwa hiyo leo pia katika kipengele cha tatu tunajikumbushia wajibu wetu wa kisheria kama mawakala ili tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zimewekwa na bodi inayosimamia zao la pareto.
Tunawakilisha Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali yetu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu imekuwa ikiendelea kutoa pesa kwa ajili ya kuendeleza shughuli nzima ya utafiti wa zao la pareto. Kwa muda mrefu sana imekuwa haijatoa pesa, lakini kwa miaka mitatu mfululizo imekuwa bega kwa bega na taasisi ya utafiti kwa ajili ya kuendelea kufanya utafiti ili kuboresha zao la pareto. Kwa huo muda tumekuwa tukiendelea kujitahidi kufanya utafiti mbalimbali ili kuweza kuja na mbegu ambazo zitakuwa na ubora na wingi, yaani sio kupata tu mazao mengi, lakini mazao yenye ubora. Kwa mfano mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu, nikizungumzia zaidi mwaka huu, tumepeleka maua yetu katika kampuni ya PCT, tumepata ubora wa 1.7%. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza pia na nyie wakulima na wadau mbalimbali wa zao la pareto, tujitahidi sana kuzingatia ubora, wingi, lakini pia sio wingi tu, pamoja na ubora wa zao la pareto.
Kwa kumbe wakulima au mawakala bado tunayo nafasi nzuri ya kuweza kupata kipato kikubwa kupitia zao la pareto. Cha msingi zaidi kama alivyoelezea ni kuzingatia zile taratibu na kanuni zote. Umeamua chuma maua ambayo yamefunguka vizuri, usianike chini, anika kwenye vikaushio. Hiyo itatusaidia tuweze kujikwamua kupitia zao la pareto.
Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Herman Maifani Mbwanje, ni mhamasishaji wa pareto kutoka PCT. La kwanza nipende kuwashukuru wa PCT kutupa vikaushio vingi, na nimeona hapa wanakitaja wenyewe kwamba tumepata unyevu kidogo. Pareto hoye! Napenda kuagiza kwao kwamba jamani, ndugu wa PCT, Tungeomba mtuongezee vikaushio ili tuvuke malengo. Ukweli jamani, pareto ni ya kulima. Pamoja na kusema kwamba tunalima viazi hatukatai. Pareto haina pembejeo za kutumikia kutoa nini? Kutoa hela yako mfukoni. Lakini la msingi ni kwamba ukilima pareto utachukua ile hela ukalima viazi ukapata pesa ukasomeshea watoto.
Mwaka 2022 uzalishaji ulikuwa ni tani 2261 na mwaka 2023 uzalishaji ukashuka kutoka tani 2261 ukaenda mpaka 1935. Tumelipata jamani? Sasa kwa mwaka 2024 uzalishaji ukashuka kutoka tani 1935 ukaenda mpaka tani 1366. Unaona ulivyoshuka hapo? Yaani unatoka tani 1935, 1935 unaenda tani 1360 na kitu. Si mmeona jamani hiyo grafu ilivyoenda? Yaani grafu inashuka kabisa shwa.
Naitwa Gerard Joseph, ni mhasibu mkuu wa kampuni ya Pareto PCT ambayo makao yake makuu yako Mafinga, lakini shughuli zetu za kilimo kwa upande wa ununuzi wa maua ya Pareto sehemu kubwa ziko mkoa wa Mbeya kwenye wilaya ya Mbeya vijijini, japo tuna sehemu nyingi tunafanya pia kazi Mbulu, maeneo ya Babati kidogo, Arusha, Makete pamoja na Njombe na mkoa wa Iringa kwa sehemu ndogo sana. Kwa leo tuko hapa kwa sababu ya kwamba kila mwaka tuna utaratibu wetu wa kampuni ya PCT kwamba tunakusanyika na pamoja na mawakala wetu na sehemu ya wakulima, lakini pili na taasisi ambao ni wadau, taasisi mbalimbali za serikali na vyombo vya habari pia, ambao tunakuwa tunashirikiana nao msimu mzima kwenye kuhakikisha kwamba malengo yetu kwenye sekta ya pareto yanafikiwa. Angalia msimu uliopita na msimu huu, kwa kweli tumeona kuna mabadiliko makubwa. Sumu imeongezeka, imekuwa nzuri zaidi kuliko mwaka 2023 ukilinganisha na 2024. Lakini pili, hata unyevu nao ulikuwa mkubwa. Kwa wastani tulikuwa na unyevu wa asilimia 14, lakini sumu tulikuwa na wastani wa asilimia 1.14%. Ukiangalia hapo ni tofauti kabisa na mwaka ambao ulikuwa umetangulia 2023. Sasa msimu huu tunataka kuzungumza nini? Tunataka kuzungumza kwamba msimu unaokuja sasa tutoke hapo kwenye sumu ya 1.14% tuende kwenye 1.2%. Kwa msimu uliopita athari kubwa tuliyoipata ilikuwa ni kwamba kwenye vitalu vingi ambavyo tulikuwa tumeviwatika kando kando ya sehemu zenye maji, mvua ilinyesha kubwa zaidi ya kiwango ambacho kilitarajiwa, ikazoa vile vitalu vyote na ile miche yote. Sasa ilivyofika msimu wa kupanda kuhamisha kwenda mashambani, wakulima wengi walikosa miche ya kutosha. Hilo kwa kweli ilikuwa ni sababu kubwa sana. Lakini sababu ya pili ambayo imekuwepo sasa hivi karibuni ni ushindani wa zao la viazi. Zao la viazi limekuwa ni shindani sana kwenye zao la pareto, na wakulima wale wale, ardhi ile ile na maeneo yale yale ambayo yanafaa katika kulima zao la pareto, ndio huko huko ambako wakulima wale wale wanalima kiazi. Sasa kumekuwepo na ushindani wa haya mazao mawili kiasi kwamba wakulima wengi wamekuwa sasa wanapunguza uzalishaji wa pareto wakienda kwenye viazi. Lakini tumekuwa tunatoa elimu kwamba zao la pareto bei yake ni ya uhakika, soko lake ni la uhakika, lakini uvunaji wake unaweza ukavuna mfululizo kwa miezi 6.
Kwa kweli kwa mwaka huu wakulima wamejitahidi sana kwenye swala la ubora. Lakini tu changamoto ambayo imetokea, pamoja na kwamba wamejitahidi kwenye swala la ubora, kwenye swala la volume imekuwa ni changamoto, kwenye swala la uzalishaji imekuwa ni changamoto, kwa maana kwamba kadri miaka inavyoendelea na pia uzalishaji nao unapungua. Kwa hiyo tukilinganisha, tukichukua takwimu za mwaka jana tukilinganisha na takwimu za financial year hii ambayo tumeimaliza, kwa sababu mwaka wetu wa fedha unaanzaga April mpaka March ya mwaka mwingine.
Naitwa Musa Malbalo, ni afisa Pareto mkoa huu wa Mbeya, mkoa wa Songwe. Natokea kampuni ya Pareto PCT.
Makao yake Mafinga. Kwa siku ya leo tumekuwa na semina ya mawakala wetu kutoka mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, na jumla ya mawakala ambao wamehudhuria ni jumla ya mawakala 170 na wawakilishi wa wakulima, wawakilishi jumla ya wakulima 10. Jumla ya watu waliohudhuria semina hii kwa siku ya leo ni jumla ya watu 180. Lengo la semina hii ni kuweza kuwajengea uwezo mawakala wetu ili tuweze kuzalisha pareto iliyo na ubora wa hali ya juu, ndio lengo. Kwa hiyo kwa mafunzo haya tumekuwa tukiyafanya kila msimu, kwa kabla msimu haujaanza, mawakala wetu na baadhi ya wakulima tunawafanyia mafunzo ili kuweza kununua sasa pareto iliyo bora zaidi na kuweza kulinda soko la pareto kwa Tanzania yetu na kidunia kwa ujumla. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kampuni ya PCT tunaona haya mafunzo na hizi semina ambazo tunaendelea kuzitoa kwa mawakala na baadhi ya wakulima zimekuwa na tija kubwa zaidi kwa wakulima na mawakala, sababu wanaweza kunufaika na zao hili la pareto kwa kuweza kupata malipo ya pili. Kwa hiyo tunaamini kupitia hata hii semina ya msimu huu 2025 itaenda kutuletea matokeo chanya.
Jina yangu naitwa Rachel Ndala, ni mtafiti kutoka kituo cha utafiti TARI Uyole. Tuko hapa tuna wakulima na wadau mbalimbali wa pareto. Sisi kama TARI Uyole tunajihusisha pia na utafiti wa zao la pareto. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa sababu amekuwa msaada na chachu kubwa kupitia waziri wetu wa elimu, waziri wa kilimo Hussein Bashe, ametoa pesa kwa miaka mitatu mfululizo kwa ajili ya kuendeleza na kuboresha zao la pareto na uzalishaji wa mbegu. Uzalishaji wa mbegu ambao umefadhiliwa na serikali ya Tanzania ni kwa ajili ya kugawa mbegu kwa wakulima. Mahitaji ya mbegu ni makubwa kwa wakulima, na wakulima wengi bado wanahitaji mbegu bora kutoka kwa watafiti wa TARI. Mpaka sasa bado hatujaweza kufikia mahitaji ya mbegu kwa wakulima, lakini bado tunaendelea kufanya utafiti usiku na mchana kuhakikisha tunajitahidi kuwafikia wakulima kuanzia 50% na kuendelea. Uzalishaji wa mbegu na utafiti kutoka kituo chetu cha utafiti TARI Uyole, tunajitahidi sana kuzalisha mbegu yenye tija na ubora na uwingi, lakini pia mbegu ambayo inaweza kustahimili na kuvumilia mabadiliko yoyote ya hali ya hewa.
Kama mlivyonieleza kwamba nieleze faida ya pareto. Kilimo cha pareto kina faida kubwa. Moja, ambapo kinamsaidia sana mkulima, chenyewe kina msimu wa mwaka mzima, mkulima bado anakuwa na pesa, kwa sababu kila baada ya wiki mbili mkulima anakuwa na pesa, anachuma zile pareto zake, anakwenda kwa wakala kuziuza, mwishoni anakuwa na hela. Kila baada ya wiki mbili tena hivyo hivyo. Kwa hiyo inaendelea kwa mwaka mzima. Sasa viazi ukisha, ingekuwa ni zao la viazi, unaviuza kwa mkupuo kwa wakati mmoja, hatungeuza milioni nyingi, lakini itaingia kwenye bajeti. Kisha ingiza kwenye bajeti, utainua labda mabati kama mtaka kujenga na kadhalika na kadhalika, hela itaisha kwa muda huo huo. Kwa hiyo mbeleni mnakuwa hamna hela ya matumizi tena. Kwa maana hiyo sasa pareto inakuwa na pesa kwa muda wote.
Jina yangu naitwa Amy Nelson Ndabira, natokea kijiji cha Itaga, ni wakala wa Pareto kijiji cha Itaga, kata ya Igale. Faida ya Pareto ni kwamba inatupatia pesa msimu mzima, karibia mwaka mzima vile, kitoa tu miezi mitatu tu labda basi. Ni faida za kilimo cha Pareto. Lakini changamoto ya Pareto ni kwenye palilizi. Palilizi kama umelima mashamba mengi inakuwa changamoto ya kupalilia, maana unavyoenda kupalilia shamba la kule kule majani yanaota na yanakimbia kwa kasi, kwa sababu kwetu kule kuna unyevu mwingi. Mpaka sasa hivi mvua bado zinanyesha, kwa hiyo na bado tunapambana kupanda. Kwa hiyo kama umelima mashamba mengi, changamoto ni Majani kuota. Ingekuwepo kwamba labda kunaweza kukatokea na dawa ya kupiga majani, yani ya kuchambua, tunaweza tukanufaika vizuri. Lakini pili ni kwenye bustani, kutoka kwenye miche, kwenye tumewatika miche na ndi mbegu bustani, kwenye bustani. Kule kwenye bustani kuna changamoto ya kung'olea. Majani yanaota kila wiki. Unaenda unang'olea wiki hii, wiki hiyo majani yameota. Unaenda unang'olea wiki hiyo majani yameota.